Natembea na Yesu siku zote, na maisha yangu nimemkabidhi. Ni kweli anilinda, sina hofu, niko salama mikononi mwake. Ninajua Bwana ni mlinzi wangu, anilinda daima, sina hofu tena. Yeye ni mwema kwangu, sijutii kamwe. Naambatana na Bwana siku zote. Ninajua Bwana ni mlinzi wangu, anilinda daima, sina hofu tena. Yeye ni mwema kwangu, sijutii kamwe. Naambatana na Bwana siku zote. Hata nikianguka huniinua, ndiye mtetezi wangu, sina mwingine. Hata katika shida sina hofu, niko salama mikononi mwake. Ninajua Bwana ni mlinzi wangu, anilinda daima, sina hofu tena. Yeye ni mwema kwangu, sijutii kamwe. Naambatana na Bwana siku zote. Ninajua Bwana ni mlinzi wangu, anilinda daima.
Mbinguni kwa siku ya leo pendwa. Kumfuata Mungu ni kwa namna gani? Ni pale ambapo matendo yetu, mienendo yetu inapoendana na yale maagizo ya Mungu anavyotaka, ndivyo tunavyomfuata. Na unapomfuata maana yake unapita katika njia. Huwezi ukamfuata mtu bila kupitia njia. Ndio maana na sisi tumefika mahali hapa kwa kufuata njia, tumefuata alama. Neno la Mungu linasema tumfuate Mungu kama watoto wanaopendwa. Hivyo kumfuata Mungu sio kufuata tena alama ambazo sisi tumeziona, ni kufuata yale ambayo Mungu anatuagiza, kama vile Kristo alivyojitoa kuwa harufu ya manukato, alivyojitoa kafara kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo hata neno la Mungu linatuasa sisi vijana ambao tumehusika katika hiking hii, ya kwamba matendo yetu, mienendo yetu iendane na maagizo ya Mungu. Ndiyo maana halisi ya kumfuata Mungu kama watoto wanaopendwa. Yesu Kristo ndiye aliyetupenda kwanza, akafa kwa ajili yetu sisi ambao tumepotea. Katika yeye tumepatikana. Hivyo tuenende kama vile anavyotuelekeza katika maandiko matakatifu. Mimi yawezekana ni miongoni mwa wale ambao tunasema ya kwamba nitakuwa tayari kuenenda kama Mungu anavyotaka. Kama na wewe unataka uwe miongoni mwa wale ambao wanapokea maagizo ya Mungu, naomba usimame na mimi tuombe pamoja. Basi na tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umetufanikisha kufika mahali hapa salama. Na kwa namna ya pekee tunakuomba Mungu wetu endelee kuwa pamoja nasi katika safari nyingine tutakapoanza programu zingine zikiwemo za kurudi, zikiwemo pamoja na nyingine ambazo viongozi na watumishi wako wameziandaa kwa ajili ya vijana hawa. Asante Mungu wetu kwa sababu umetukubali kwa ajili ya kazi yako. Hivyo Mungu wetu, tunapomaliza huduma hii, endelea kuwa pamoja nasi, tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Kanatosha.
Saa zingine unakata vipango viwili hivi.
Funga hata mkono basi. Nyagabona anasema waone. Wamefunga hata mkono. Huku mbona mmenuna mpunga hata mkono mnasinzia? Najifanya mjui.
Tunavyohitimisha nishani ya hiking hapa katika kambi la mafunzo ya vijana kanda ya Katavi hapa Ifinsi. Kwa wale wasiofahamu, nishani ya hiking ni matembezi mafupi au marefu katika mazingira asili ambayo hufanywa kwa lengo maalum kwa ajili ya kujifunza ujuzi fulani na kwa ajili ya kujifunza ukuu wa Mungu. Kambi la mafunzo ya vijana kanda ya Katavi.
Rudia tena.